Ya mamba ni maji, nguvu ya samaki ni maji, nguvu ya Mkristo ni mafundisho ya Yesu Kristo. Ndio maana katika mafundisho ya Yesu Kristo, muda mwingi Yesu Kristo alisisitiza wafuasi wake wayafuate mafundisho yake. Yesu Kristo anasema, jitieni nira yangu na mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Lakini pia anasema, mtu yeyote ayasikiaye mafundisho yangu na kuyazingatia ni kama mtu mwenye hekima aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mito ikafurika, lakini hiyo nyumba haikutikisika. Yesu Kristo anasisitiza juu ya kufata mafundisho yake. Bado pia Yesu Kristo anasema, mtaufahamu ukweli na ukweli utawapeni huru. Ila bado pia Yesu leo Jumapili ya 6 ya kipindi cha Pasaka anatuambia, mkinipenda mtalishika neno langu. Mafundisho ya Yesu Kristo huleta nguvu, huleta uhuru, huleta amani na furaha katika maisha. Ni kama mwanga wa mbalamwezi wakati wa usiku, ni kama mwanga wa jua wakati wa mchana, na huleta tumaini kama nyota angani ziletavyo tumaini wakati wa usiku. Ingekuwa heri leo Mkristo tukaamua kuwekeza nguvu zetu zote na muda wetu katika kutafakari mafundisho ya Yesu Kristo na kuyazingatia katika maisha yetu, kwani hiyo ndo nguvu yetu sisi wa Kristo. Nguvu ya mamba ni maji, nguvu ya samaki ni maji, ila nguvu ya Mkristo ni mafundisho ya Yesu Kristo. Nashukuru sana kwa kuisikiliza tafakari. Mungu akubariki. Tutakutana kwenye tafakari nyingine zijazo.